Anasema baadhi yao wakasema mambo yakiwa magumu kwatakiwa pesa, sasa ndio twaitwa sisi ndugu zetu, jua mtaitwa ndugu zetu, sawa. Mambo yanapokuwa magumu, kwa maana kuna hofu, kunahitaji kujitolea kwa hali na mali, fanuda, sisi ndio tunaitwa. Lakini zikipatikana ngawira, wanaitwa watu wengine. Anasema idha kanat ash-shiddatu fanuda, ikipatikana ugumu na shida ndio twaitwa sisi. Watu'ta al-ghanaimu ghayrana, lakini ghanima wanapewa wengine, sisi hatupewi. Mnaona? Alafu wale ndugu zake Makuraishi na hivi, pakatengenezwa mazingira hayo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Habari zile zikatambaa kichini chini mpaka zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Ansar alikwenda Saad bin Muadh pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akalieleza jambo la Ansari kwamba Ansari hawakuridhika na hali hii na mgao huu haukuwaridhisha. Hiyo tutaiacha kwanza. Wakati mgao ushapita, zimepita siku kadhaa, watu wa kabila la Hawazin wamekuja muslimin, maana walitawanyika wale, kuna waliotekwa pale, wengine wakakimbia wakaenda Autas, wengine wakaingia za Taif. Taif imeshindikana kufunguliwa. Sasa ikasikika Mtume alitoa muda sallallahu alaihi wasallam, zile siku 40 alizokaa Taif akaongeza na masiku kadhaa, ghanima hazijagaiwa, wanaosubiri pengine watu Hawazin watakuja taibina muslimin, lakini halikutokea, akagawa. Baada ya fatra si muda mrefu, wakaja wale watu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama taibin, hali ya kuwa ni wenye kutubu na hali ya kuwa ni wenye kusilimu, wamekuwa Waislamu. Wakamuomba, ya Rasulullah, sasa sisi tumesilimu, naomba kama inawezekana turudishiwe mali zetu, wake zetu na watoto wetu. Walimtuma mtu mmoja akiitwa Zuhair bin Suraj, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambie maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vitu vyangu nilivyo navyo mnaviona, mimi nishagawa mali iliyobakia, khumsi nilionayo mimi na Banu Hashim na wengine mnaiona mali hii, lakini naomba mniambie ukweli, kwa sababu fa inna ahabba alhadithi ilayya asdaquhu, maneno yaliyokuwa mazuri zaidi kwangu mimi yanayopendeza ni yale ya ukweli. Fa abnaukum wa nisaukum ahabbu ilaykum am amwalukum, watoto wenu na wake zenu ndio mnaowapenda zaidi au mali zenu? Yaani tuwarudishie mali au familia zenu? Wale jamaa wa Hawazin wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kunna na'dilu bil ahsabi shay'a, sisi bwana, kwa kuchunga ile heshima yetu na hasabu yetu hatuwezi kufananisha na kitu chochote. Tunachotaka sisi ni wake zetu na watoto wetu warudishwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi njooni, tukishaswali swala alfajiri, tukiswali swala alfajiri tu, faqumu waqulu, awafundisha maneno, simameni na mseme, inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila almu'minin wa nastashfi'u bilmu'minina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yarudda au an yuradda ilaina sabyuna. Tukiswali alfajiri tunyisimameni pale msikitini, jamani, sisi tunaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuombee kwa Waislamu, na tunawaomba Waislamu wakubali uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mturudishie mateka wetu, wake zetu na watoto wetu. Inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila almu'minin wa nastashfi'u Bilmu'minina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yuradda ilaina sabiyuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maneno haya kusema, na wao wakayasema baada ya swala alfajiri tu wakasema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, amma ma kana li wa li bani Abdul Muttalib fahuwa lakum, mali zote zilizokuwa ni zangu mimi ambazo tumezichukua katika ngawira au katika sabaya za vita vya Hunain, mali zote na zile mali za familia yangu ya Abdul Muttalib tulizokuwa nazo sisi tumewarudishia nyinyi. Wasaasalu lakumun nasa, na nitaomba kwa ajili yenu, nitawaomba watu kwa ajili yenu nyinyi kwamba wawape mali zenu. Faqama almuhajiruna wal ansar, wakasimama muhajiruna na ansar, wakawaambia watu, fama kana lana fahuwa lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vyote vilivyokuwa kwetu na sisi basi tumsalimishia Mtume sallallahu alaihi wasallam.